Hello guys, karibuni tena kwenye video yangu nyingine. Leo tutaongelea jinsi ya kutambua beginning of new impulsive move kwenye market, ambayo nakumbuka kwenye video zangu za mwanzo niliongelea kitu iko kwamba nitakielekeza. Basi leo ndo nitaongelea hicho kitu. Tunaweza kujuaje beginning of new impulsive move kwenye market? Cha kwanza kabisa unachohitajika ufahamu ni kujua market structure. Market structure hiyo ambayo unatakiwa kuijua ni kutokana na hiyo time frame ambayo wewe umechoose, main time frame. Kwa mfano kama hapa mimi nimechoose 4 hours time frame. Kwa hiyo basi, kwa hii hapa inavyoonekana hii market structure ambayo mimi naweza kuielezea kwamba hii hapa ilikopo downtrend market, then ikaja uptrend market, then downtrend, then up, then down, then up. Kwa hiyo hii hapa ilikopo downtrend hapa imeisha, then ikaanza beginning of new uptrend, then beginning of new downtrend, then beginning of uptrending, downtrending, uptrending. Okay basi. Kwa hiyo hapa tushajua exact kabisa kwamba huku ilikuwa downtrend, uptrend, downtrend, uptrend. Kwa hiyo hapa hivi ni uptrend na market imepanda. Kwa hiyo sasa, je, tutajuaje hapa market itaenda wapi? Itaenda juu au itaenda chini? Umeona? Kwa hiyo basi, ukitaka kufahamu hiko kitu ni simple sana. Kinachofanya kama kina tulichokisema mwanzo kwamba lazima ujue market structure. Kwa hiyo tushajua, kwa hiyo market structure tunachokifanya hapa tunaangalia swing point za market. Umeona? Manake hii hapa ni downtrend market. Kwa hiyo tunaangalia swing point za market kwamba hii hapa ni lower high, hii hapa ni lower low, hii hapa ni lower high, hii hapa ni lower low. Sasa tutaiona wapi next lower high, au tutaijulia iko wapi hiyo lower high, ili tuweze kuweka either pending order yetu au tusubirie itakapofika hilo eneo tuweze kusell. Kwa hiyo basi kinachofanya hapa ili tujue next lower high itakupo wapi, tunachukua kitu kinachoitwa Fibonacci retracement. Hii Fibonacci retracement ndio itatusaidia sisi kugundua beginning of new impulsive move kwenye trending market. Hii inatumika kwenye trending market. Kuna neno lingine huwa watu wanapenda kulitumia, yani kutambua beginning of new impulsive move, wanasemaga golden zone, yani golden zone. Watu kwa sometimes wanapenda kutumia sana neno hilo. Kwa hiyo basi, je, tutajuaje hiyo golden zone au the beginning of new impulsive move? Tunachofanya, tunachotakiwa kwamba tulishatambua kwamba hii hapa ni nini? Low high, umeona? Hii hapa ni nini? Low low. Hii hapa ni low high na hii hapa ni sol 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 sol. Hii hapa ni low low. Afu hii hapa ni low high. Basi tunachukua Fibonacci yetu then tunapima hapa beginning of low high, previous low high ambayo ndo hii hapa imeanza hapa previous low high, then tunashusha Fibonacci hadi kwenye lower low yetu ambayo hii hapa chini, umeona? Kwa hiyo tukishajua kwamba hii hapa ndo lower low yetu, tunachokifanya, sorry, ngoja ni zoom ili tuone vizuri. Tunachokifanya hapa, tukishapima hivi, tunasubiria price ili trace back mpaka hapa, umeona, kwenye hii area ya 61 au 50.
Hii area hapa, hii area hii ndo naitaga golden zone. Umeona? Kwa hiyo basi tunachokifanya tutasubiria price ifike kwenye hii area ya 61 au 50, then tupate confirmation ya candlestick, then tunapata kusell. Then hii hapa ndio itakuwa beginning of new lower high. Kwa hiyo watu wengine huwa wanaikaga hapa pending order kwenye 61 au kwenye 50. Umeona? Kwa hiyo ukishatia pending order yako hapo, ukishapata confirmation vizuri kwenye time frame ndogo, then unaweka stop loss yako, then price ita drop chini, au nategemea na price itakapoamua yenyewe kwenda. Umeona? Ila jinsi ya kutambua beginning of new impulsive move ndio hivyo. Ni simple kwamba unatakiwa ujue trending market, then ujue swing point, then ukishatambua kwamba kama ni down trend, then tunaanza kupima kwenye lower high hadi kwenye lower low, then tutasubiri price ili trace back mpaka kwenye 61 area au 50, then tutapata confirmation, then tutasell. Kwa hiyo basi hii kitu ni vice versa kwenye uptrend, maanake uptrend lazima tutaanza high low mpaka high high kupima na Fibonacci, then tutasubiria price retrace back kwenye 61 mpaka kwenye 50. Okay, hebu tuangalie kama tutapata example ya uptrend market ambayo kidogo iko vizuri. Inaweza kwa mfano kama hapa, hii hapa ni uptrend market hii hapa. Kwa hiyo basi hapa hivi tutachukua Fibonacci, tutapima hapa mpaka hapa, then sorry, tutazoom. Kwa hiyo basi unaona kabisa hii price imekuja kureject kwenye 61 na kwenye 50 price imereject. Maana yake hii hapa ndo tunaita golden zone, au hapa ndo itakuwa beginning of new impulsive move. Kwa hiyo basi tukishagundua hapa ndo beginning of impulsive move, kwa hiyo tunaweka pending order yetu, tunasubiri price ije kutrigger pending order yetu, then price ita move up na tunaweka stop loss below ya signal candlestick. Kwa mfano labda tuseme tushatambua kwamba labda hii hapa ndo nini lower high. Kwa hiyo sorry, hii hapa ni lower high. Kwa hiyo tutapima mpaka kwenye high high. Umeona? Kwa hiyo tutaangalia price itakapo retrace back kwenye 50 au kwenye 60. Kwa hiyo tukiangalia hapa price ime retrace kwenye eneo la 50. Kwa hiyo tutapata confirmation then tutabuy. Unaona price hapa ime retrace imepanda. Kwa hiyo ni simple yani kama hivyo. Just ni ku understand market structure then utaweza kuitumia. Kama unashindwa kutambua market structure hautaweza kuitumia. Na hii Fibonacci always inatumika kwenye trending market only. Asanteni sana, nashukuru.